Mtoto ana uvimbe kwenye jointi na hawezi kukunja,
Sikiza basi, kuna watu wanaongea huko nao ni binadamu.
hawezi kukunja kiuno wala miguu, ni kusimama na kulala, yani ni ananyooka, hawezi kukunja, na anapata maumivu kila upande, anatoa usaha huku na huku kwenye mbavu.
Ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Pole.
Asante.
Na hongera kwa kuwa na upendo.
Amin.
Unataka chama kikufanyie nini?
Mimi nilikuwa naomba, maana na changamoto ya sina pa kuishi. Mume wangu amefariki, napangisha, kwa hiyo napata changamoto ya kulipa kodi ya nyumba. Wakati mwingine nashindwa kulipa kutokana na mtoto amelazwa hospitali labda miezi 3. Nikirudi mtu ananiambia nihame tu kwa sababu umeshindwa kulipa kodi. Nilikuwa naombeni.
Kodi shilingi ngapi?
Mimi nalipa kodi shilingi 60,000, ni chumba na sebule.
Haya, tufanye hivi. Tufanye. Hapo mliokaa Itebo mko wangapi? Naomba mtu ahesabu. DC njoo nipe idadi, mko wangapi mliokaa kwenye viti vya mbele? 25. Haya, 25 kila mtu atalipia miezi miwili miwili. Na hiyo hela naitaka sasa hivi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya nenda akakusanye pale. Watu 25 mara mbili ni miezi 50. Miezi 50 ukigawa kwa 12 ni miaka mingapi? Nunua basi. Haya, tunakuja hapa. Naomba microphone. Lakini pia mama, wewe unaenda hospitali gani? Na? Hebu mpe microphone.
Naenda KCMC kitengo cha Neurology.
Na mtoto wako ana bima afya?
Mtoto wangu hana bima ya afya. Mwaka jana mwezi wa 12 kuna dokta aliniambia ananisaidia kulipa matibabu yake, ndo ananitumia dawa, anaitwa Dr. Mariege. Ndo amenisaidia.
Dr. Mariege?
Ndio.
Mwambie tunamshukuru sana.
Namshukuru sana.
Na sisi tunamshukuru kwa upendo wake.
Amina.
Kwa hiyo dawa yani mimi nataka kujua kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini tusikutafutie bima ya afya?
Pia nashukuru. Nashukuru sana jamani, naombeni Mungu awabariki.
Leo unapata hela ya kulipia kodi Ya miaka 3.
Ndio.
Unapata hela ya matumizi hapa hapa.
Jamani, Mungu awabariki.
Unapata na bima ya afya.
Amina. Yani
alafu wewe una ndugu nyumbani?
Mimi ni na mama.
Haya, nakupa na mtaji wa milioni 1.
Baba, Mungu akuongezee maisha marefu.
Mshukuru Mungu na mshukuru Dr. Samia.
Amina.
Asingekuwa Mungu na Samia nisingekuwepo hapa. Haya.
Mwambie Mungu pia. Mwambie Mungu amuongezee maisha marefu Samia. Bado tunampenda.
Sasa haya. DJ, naomba wimbo kwanza kwa sababu bila wimbo hapa siwezi kuongea.
Tumethubutu na tumeweza.
Nisaidieni,
Mnampeleka wapi? Mwekeni hapo, nataka hela yake apate hapa hapa, mwekeni pale.
naomba nisikilize baba.
Msimhamishe hapo akajikuta hela yake anaikosa.
Nimefiwa na mume wangu na sasa niongelee wapi? Hapa hapa. Baba, nina shida hii baba, nisikilize.
Jamani, naomba tuelewane. Naomba tuelewane. Naomba tuelewane. Hapa hapa tulipo. Naomba tuelewane. Naomba tumshushe mabango tuelewane. Kuna kitu kimoja kinaniambia moyoni mwangu. Naomba tusikizane. Kuna kitu kimoja kinaniambia moyoni mwangu. Ukiombwa kusikiliza alafu bado unanyosha mkono, maana yake mimi hujanisikia, si ndio? Alafu nataka wewe nikusikie. Tuelewane. Utaratibu huu ni mzuri wa chama kuwasikiliza, lakini si utaratibu mzuri sana, kwa sababu unanipa maumivu kuona mtu mzima anavyopigana kuchukua microphone. Lakini pia kote tulikopita tumeona mambo ambayo yanafanyika na tumeona namna ambavyo watu wanahudumiwa. Kwa mtu aliyoko nyumbani anaweza kaona watu huwa hawahudumii kabisa, lakini viongozi wa serikali wapo wanaofanya kazi ya kuwasikilizeni, wapo wanaofanya kazi ya kama hujasikilizwa wewe haina maana kwamba hakuna mwingine aishawahi kusikilizwa. Tukubaliane tu. Unajua yani mnyonge mnyongeni haki yake fanya nini? Haiwezekani. Kwa mfano, kungelikuwa kwamba serikali haiwasikilizi, hapa pasingetosha. Pasingetosha. Lakini yako mambo yako kwenye mahakama. Mfano mmoja tu mdogo. Watu wa Maua wanadai haki zao. Serikali imeona yale mashamba yalivyopatikana ni mara 10 yachukuliwa na serikali. Lakini wako watu wengine wenye mashamba yale wameifungulia kesi serikali. Umemsikia waziri hapa anachosema ya kwamba tayari wameshakubaliana na wanataka kuyarudisha. Sasa nikiwaomba mpeni microphone mtu fulani, mpe aongee. Mkianza kuvutana na kusukumana, maana yake mnanifanya nijisikie vibaya kwamba zoezi hili mnaliharibu. Nikikwambia shusha, maana yake shusha tu. Hapa naongea na waziri, mtu ananyanyua bango. Sasa nikate ile simu nisome bango au nataka nifanye nini? Naelewa mateso na maumivu yananyima na kuondoa uvumilivu, lakini kwa sasa naomba tuvumiliane. Haya, bibi yangu ongea.
Mimi baba nimefiwa na mume na watoto wawili wakubwa, wameniachia wajukuu watano ambao hawana mama zao, wameterekeza, sijui wameenda wapi vijukuu. Na mtoto wangu mwingine ana miaka 25 aliugulia JKT, ana tatizo la koo, amekaa Muhimbili. Nimeuza kila kitu, sina makazi, Sina hela ya kulisha wale wajukuu, na huyu mgonjwa bado anaumwa, bado nahangaika nao.
Anauma yuko wapi?
Yeye yuko nani Kahama.
Kahama.
Nimempa dada yake anisaidie, na dada yake anahangaika.
Na wewe unaishi wapi?
Niko Usa River. Sina nyumba,
Kuna diwani wa kata ya Usa River hapa?
sina nyumba, nakaa tu kwa watu.
Diwani. Mheshimiwa DC, hela ziko wapi? Leta kila mtu hapo atoe. Kuna gharama ya kukaa high table.
Usa River mwenyewe sina nyumba, nakaa tu kwa naombaomba kwa watu.
CCM oye. Aya, diwani wa hii kata namuomba. Wakati anakuja diwani, nina mwenyekiti wangu wa UWT. Ana jambo amekutana nalo moyoni mwake. Microphone nyingine kwa wapi? Naomba. Tuambie nini Mungu amekwambia ufanye.
CCM oye! Kwa majina naitwa Violet Ngowo, ni mwenyekiti UWT kata ya Kisongo. Nimeguswa sana na ibada anayopitia yule mama ya kumuuguza kijana wake. Nikawiwa kutoa kiwanja cha square mita 400 katika kata ya Kisongo. Sisi ni watu ambao pia tumetoka familia yenye changamoto za kimaisha, lakini Mungu ametuinua sana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nina kampuni ya real estate. Kwa hiyo nikasema katika shukrani na faida nazozipata, watu wengi hapa wananijua. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Lakini mama asikate tamaa. Na mheshimiwa mwenezi wetu, nilikuwa naomba, ninajua kila mmoja hapa ana namna ambavyo Mungu amembariki yeye na familia yake, hasa uzima na uhai, na tunapata nguvu ya kutafuta riziki. Ningependa kila mmoja atakayeguswa, licha ya meza kuu, aguswe, aone jinsi gani mama anamsukuma mtoto wake na mkokoteni, akaguswa hata kwa tofali moja, hata kwa bati mbili, na Mungu akabariki na kulinda familia yake. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante sana. Jamani, makofi kwa Mungu na kwa chama chetu kuwapata watu wenye moyo wa kusaidia. Sasa hicho kiwanja, mkurugenzi njoo na huyu mwenyekiti njoo hapo.
Hivi sikiliza.
Hati tunapata lini? Mkurugenzi au afisa ardhi yuko wapi? Alafu Mheshimiwa Gambo njoo hapo tupe matofali. CCM oye! Mkurugenzi yuko wapi? Afisa ardhi yuko wapi? Manake mama huyu kesho ajaziwe fomu, ufanyike utaratibu, amilikishwe, awe na hati yake. Mheshimiwa, tunaomba matofali. Ni jimbo la wapi? Arumeru. Aya, mbunge Arumeru yuko wapi? Wewe ni nani? Kamishna msaidizi wa ardhi. Hebu mpe microphone. Wewe ni kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Arusha.
Mkoa wa Arusha. Ndio.
Unatoa matofali mangapi kwanza? Kwa sababu huwezi kuwa kamishna wa tumbo lote ile.
Mheshimiwa Mwenezi, nitatoa matofali 100.
100. Hebu sogea hapo watu wako. Jamani, huyu si amekula ardhi zote huyu. Si mnamuona alivyojalia? Eti tofali 100 kweli?
Mheshimiwa,
Kabala. Unamsaidia kamishna kwa tofali 100?
angalau 300. 300 basi.
Tofali moja shilingi ngapi?
1500.
Tuchukue calculator.
Haya baba, naomba msaada kwako babangu, nilikuwa naomba unisaidie baba.
Tofali bei shilingi ngapi? 1000?
1500. Tuseme 1500 mara 100. Si ndio nasema 100?
Laki na hamsini, matofali 300, 450,000.
Ameongeza atatupa matofali 300.
Haya mama,
Hapo sawa, si ndio?
mimi mwenyewe baba sina makazi babangu.
Mheshimiwa Gambo naye anatoa ya kwake.
Arusha oye! Mheshimiwa Mwenezi, japokuwa mwananchi amesema yuko Usaliva ni jimbo jingine, lakini nitamchangia tofali 1000.
CCM oye! Njoo, njoo, njoo. Huwezi kuvaa hivyo alafu huu mkutano ni wa kutatua kero za kwetu sisi, kwa Mungu wetu na kwa chama chetu. Akitokea hata mtu mmoja akasema asante Mungu, inatosha. Mzee, tofali ngapi? Au umekuja na nini? Unaweza kama umekuja na mabati. Asante, mifuko 20 kwa mkurugenzi. Namuomba. Haya.
Asante sana. Mimi ninamsindikiza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kwenye matofali 1000 na muongezea shilingi milioni 1.
Kwa milioni 1 ile sinaongeza matofali mangapi? Wewe fanya hivi. Huwezi kumsindikiza mtu kwenye safari. CCM oye! Kwani ukimsindikiza mtu si mnaenda naye? Si mnafika pamoja? Haya, na wewe matofali 1000.
Ndio mkuu, matofali 1000.
Basi imeisha. Kwa hiyo tuna matofali 2000 na mia ngapi? Na 300 na mifuko ya simenti 20 na kiwanja cha ukubwa wa square mita na kodi ya miezi ya miaka 3. Kodi ya miaka 3 na mtaji wa milioni 1 na bima ya afya. Mungu wangu awabariki sana. CCM oye! Mmechoka eti? Amechoka? Haya, naomba tuwape microphone machinga.
Ngoja jamani.
Nani anaongea kwa niaba yao? Aya, mama utaongea tu bado. Bado. Wewe namtafuta diwani wako ndio maana nimemuita. Nimeita diwani, umesema toka kata gani?